Mimi ni Brother Victor Lazaro. Natamani tuzungumze juu ya kusudi na gharama. Kila mtu ambaye Mungu amemuumba ana kusudi la kuishi, na ungali uhai, moja ya kitu muhimu sana ambacho lazima kila siku ukumbuke ni kwamba ipo sababu, lipo kusudi la kimungu kabisa kwa nini bado unaishi. Na hiyo inakufanya kukumbuka ya kwamba huhitaji kuishi tu kama vile mnyama au kitu kingine chochote. Wewe ni wa thamani na ndani yako Mungu ameweka kusudi la wewe kuendelea kuwa hai. Lakini natamani nikwambie hakuna kusudi lolote ambalo litatimia pasipo gharama fulani. Lazima kuna gharama ambayo utaingia ili wewe kuweza kufika mahali, ili wewe kuweza kuzaa matunda. Ili kusudi lako ambalo kwalo uliumbwa litimie, ipo gharama ambayo utaingia. Nataka nikupe mfano mdogo tu. Yesu ilibidi aingie gharama kubwa sana. Aliingia gharama ya kuacha enzi, aliingia gharama ya kumwaga damu, aliingia gharama tofauti tofauti. Lakini kwa sababu alikuwa analo kusudi. Na wengine wengi wameingia gharama nyingi. Mfano mdogo ni Nelson Mandela, Martin Luther na wengine wengi wameingia gharama. Na wewe vile vile lipo kusudi ambalo kwalo ndilo sababu ya wewe kuishi, lakini halitatimia pasipo wewe kuingia gharama. Ipo gharama ambayo utaingia, na moja ya gharama yawezekana ni pesa, yawezekana ukaingia gharama ya kifedha, yawezekana ukaingia gharama ya kupoteza marafiki, yawezekana ikawa ni gharama ya kutokupendwa, yawezekana ikawa ni gharama yoyote ile ambayo itakufanya wewe litimize kusudi. Ninataka nikukumbushe tu ya kwamba hakuna namna yoyote ambayo makusudi yanaweza yakatimia pasipo kuingia gharama. Ni kweli sio wote ambao wamewahi kuingia gharama waliwahi kutimiza makusudi, lakini nataka nikuhakikishie kusudi lako haliwezi kutimia pasipo gharama. Ipo gharama ambayo lazima tulipe. Mara nyingi tumekuwa wavivu na mara nyingine tumechukia kulipa gharama, lakini tunatamani makusudi yetu au mambo yetu yafanikiwe. Nataka nikwambie hakuna hilo, lazima uingie gharama. Kumbuka kabisa ipo gharama ambayo lazima utailipa ili uweze kutimiza kile ambacho kwacho Mungu alikuumba. Asante sana. This is a Living Voice, sauti inayoishi. Mungu akubariki.